Maji nimerejea. Baraza la Kitaifa la Kupambana na Maambukizi ya Virusi vya Ukimwi limezindua mpango wa utekelezaji wa mikakati ya kupambana na virusi katika kaunti zote nchini. Mpango huu ni wa kutilia mkazo jinsi taifa linafaa kuangamiza ugonjwa wa ukimwi, haswa maambukizi baina ya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Mwanahabari wetu Beldeen Waliaula na taarifa zaidi.
Mikakati ya kukabiliana na maambukizi ya ukimwi ifikiapo mwaka 2030 imezinduliwa hii leo na Baraza la Kitaifa la Kupambana na Ukimwi nchini. Mpango huu unapanga kuhusisha jamii haswa maeneo ya mashinani katika vita hivi.
We had targeted to reduce this by 75% in the year 2019-2020, and our achievement was about a 59% reduction. With regards to AIDS-related deaths, we had planned to reduce this by 25%. We actually surpassed this and reduced this by 64%. With regards to domestic financing for the HIV response, we had hoped to raise domestic resources for HIV to 50% from 28%, and we ended up achieving 38%, just a slight 4% increase. And that is why the focus really currently is on domestic resource mobilization.
Kadhalika, baraza la NACC pia linataka serikali za kaunti kutenga fedha kwenye bajeti zao ili kupiga jeki vita dhidi ya virusi vya ukimwi. Hii inajiri kipindi ambacho virusi vya COVID-19 vimeathiri miradi iliyokuwa imewekwa ili kupambana na ukimwi.
We found that moving to more virtual and virtual spaces, we got a little bit of more people getting depressed and having more mental issues. That is one of the disruption. The other disruption, of course, is the effectiveness of bringing people together and giving the information at once.
Kaunti zimeshawishiwa kutenga fedha katika bajeti zao za kupambana na virusi vya ukimwi ili kupunguza kuwategemea wafadhili wakati wote. Kaunti ya Kakamega ndiyo kaunti pekee ambayo imetenga fedha kupiga jeki vita dhidi ya virusi vya ukimwi katika bajeti yake.
Mostly on the donors and the National AIDS Control Council. But we believe just the same way that we've been able to fund a number of projects in the county, roads, water, and more importantly, health being one of the devolved functions. I think these counties have not been able to put much emphasis on the fight on HIV and AIDS. And I think this plan now will provide the roadmap where counties will be able to sensitize their people.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Namwona mwenzangu Wakisa Wandera ashafika kwenye studio kwa ajili ya makala murwa kabisa, makala ya kila siku ya Jumanne. Kidogo kwa hapa angetudokezea anazungumzia nini, lakini pengine itabidi tu nimeenda zangu jukwaa hili nimwachie yeye, basi utasalia naye hadi mwendo wa saa 3. Mimi ni Mary Atwoli.